إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. إخوة الإيمان، wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah jalla fi ula. Vile vile tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametuafikia kuweza kukutana katika sehemu tukufu, nayo ni nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sehemu za misikiti na anachukia sehemu za masoko. Katika maudhui yetu katika mimbari hili tukufu, ndugu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na birrul walidaini baada wafatihima, kuwafanyia wema wazazi wawili baada ya kufa kwao. Birrul walidaini min ahammi almuhimmat. Ndugu zangu Waislamu, kuwafanyia wema wazazi wawili ni jambo ambalo kwamba ni muhimu, wa a'dhamu alqurubat, na ni matendo ambayo kwamba yanakuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wa aujaba alwajibat, na ni mambo ambayo kwamba ni ya lazima, wa uququhuma min akbari alkabair, na utakapowaasi wazazi wawili ni katika yale madhambi makubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanasema haya ni madhambi makubwa. Wa akbahi aljaraim, na ni makosa mabaya sana. Wa yakfi anna Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, yatosha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qarana haqqa alwalidaini wa ihsana ilayhima biibadatihi subhanahu wa ta'ala, ameambatanisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya haki yake na haki ya wazazi wawili. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an, Allah anasema muabuduni yeye peke yake, wala tushriku bihi shay'an, wala musimshirikishe yeye na kitu chochote. Kisha Allah akaunganisha katika hii aya akasema, wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema anishkurli, pale mutakapomshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, waliwalidayka, nishukuruni mimi na wazazi wako wawili, wa ilaika almasir. Allah anasema ilayya almasir, kwake yeye tutarudi Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda kuulizwa wazazi walipokuwa hai, je, tuliwafanyia wema? Wazazi walipokufa, je, tuliwakumbuka kwa kuwafanyia wema? Kwa sababu sisi tumezoea kuzungumza ama kusikiza kwamba khutba na darsa zinakuwa kuwafanyia wema tu wazazi wakiwa hai, lakini khutba yangu hii ama khutba yetu hii ya leo itazungumzia kumbe kuna kuwafanyia wema wazazi hata baada ya kufa kwao. Leo wengi wamepoteza katika wazazi na wakidhani kwamba mzazi akishakufa basi hafanyiwi wema. La, siyo hivyo. Mzazi akiwa yuko hai anafanyiwa wema, na mzazi akiwa amekufa vile vile wema unaendelea. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, al-istighfaru lahuma, moja katika kuwafanyia wema wazazi wawili wakiwa wamekufa, kuwatakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uombe msamaha katika sijida zako, katika dua zako, usisahau kuwaombea wazazi wako ambao kwamba walikufa, na huu ni moja katika wema. Muangalie Nuh alayhi salatu wassalam, Allah anasema katika Qur'ani, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Nabii Nuh alikuwa akiwakumbuka wazazi wake hata baada ya kufa kwao. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, alikuwa akimkumbuka baba yake, wazazi wake hata baada ya kufa. Na hivi ndivyo inavyotakikana mimi na wewe tusiwasahau wazazi wetu hata baada ya kufa kwao. Anasema Ibrahim, rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yauma yaqumu lhisab. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hutomkumbuka baba yako mama yako baada ya kufa, hakika umeacha kumfanyia wema mzazi wako. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Allah azza wa jalla, la yarfa'u darajata lilabdi salih fil janna, Allah atakwenda amnyanyue mja ambaye kwamba amekufa amuingize peponi. Fayaqulu ya Rabb, mja kama huyo atasema kumwambia ya Rabb, anna li hadhihi, hii ni ya nani? Mimi sistahiki kuingia peponi ya Allah. Fayaqulu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia biistighfari waladika lak, umeingia peponi kutokamana na istighfari za wazazi wako pale ulipokufa. Ayuha nnasu ibadallah, maulamaa wanasema katika kumfanyia wema mzazi pale anapotakikana kufanyiwa wema kwa wingi ni pale alipokufa, sio sahihi akiwa hai. Sahihi unamfanyia hai, lakini anapokufa mzazi wako ndiyo anatakikana aombewe istighfar na afanyiwe wema mzazi wako. Hiyo ni ya kwanza, kumkumbuka mzazi wako kwa kumfanyia wema, kwa kumwombea istighfar. Ya pili, qadau daini anhuma, mzazi wako akiwa amekufa mkumbuke kwa kumfanyia wema, kwa kumlipia madeni yake aliyoyawacha. Wajua kabisa baba yangu na mtu fulani alikuwa anadaiwa msikitini au sehemu yoyote, kumbuka kwa kumfanyia wema, kwa kumlipia madeni.
Ikiwa unampenda baba yako, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nafsul mu'mini muallaqatu bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min inashikwa hivi kwa deni, yani haiendi kokote inapokufa. Ikiwa mtu amekufa ana deni, basi ile nafsi yake inakamatwa hivi hatta yuqda anhu, mpaka lile deni lake lilipwe. Ndugu zangu Waislamu, kuna wengine wanajua kwamba wazazi wao walikuwa na madeni na wakanyamaza. Ujue kwamba mzazi wako huko anateseka, nafsi yake imeshikwa hivi. Ikiwa unampenda mzazi wako amekufa, unataka kumfanyia wema mzazi wako, mlipie lile deni ambalo kwamba alilochukua. Vile vile anasema walhadithi na Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema qal yughfaru lishahid kullu dhanbin illa ad-dayn. Unaona, shahidi yule anayekufa katika vita anasamehewa madhambi yake yote isipokuwa akiwa amekufa na deni hasamehewi. Na hii ndio hatari. Wazazi wetu kwa hali zao za umaskini, pengine kutaka kutusomesha sisi, pengine kutaka sisi tule vizuri, wakawa ni wenye kukopa. Basi ikiwa wajua mzazi wako amekufa na ana deni amechukua, lisimama wewe kumfanyia wema na kumlipia mzazi wako. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika wema wa kumfanyia mzazi wako baada ya kufa, qada'u nudhuru anhuma wa qada'u lkafarati anhuma, mlipie zile nadhiri ambazo kwamba aliziziweka. Mfano akasema mimi nikipoa ugonjwa huu nitafunga siku 3, na akapoa, lakini zile siku 3 hakufunga. Na wewe wajua, simama ndugu yangu Muislamu, kwa sababu kule kaburini anateseka. Usimwache mzazi wako baada ya kufa ukasema hili lake lishakwisha. Wazazi wawili wanatuhitaji sisi zaidi kuliko wakiwa hai, yaani baada ya kufa kwao ndio wanatuhitaji sisi zaidi. Tusimame kwa kuwaombea msamaha, tusimame kwa kuwafanyia wema, kwa kukidhi zile nadhiri ambazo kwamba walizoziweka. Ikhwata al-iman, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, anaelezea kwamba kulikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akamwambia ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha saumu shahr. Ya Rasulullah, mama yangu amekufa, lakini ana deni la mwezi mzima la funga, hakufunga. Afa aqdi anha? Huyu bwana akamuuliza, ya Rasulullah, je, naweza kumlipia? Namkumbuka mama yangu alikuwa na deni amekufa anafunga, naweza kumlipia ya Rasulullah? Mtume akamwambia, lau kana ala ummika dainun akunta qadiyun anha, lau kwamba mama yako angekuwa na deni la pesa ungemlipia? Yule sahaba akasema, naam ya Rasulullah, ningesimama nikamlipia. Basi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadainullahi ahaqu an yuqda, basi deni la Allah ndiyo bora zaidi lilipwe. Wewe ndugu yangu Muislamu, unajua mzazi wako amekufa, ana nadhiri ameziweka, hakuzitekeleza. Ameweka nadhiri ya kumsaidia fulani, ameweka nadhiri ya kufanya mambo mazuri na hakufanya. Basi simama umfanyie wema na usilipe zile nadhiri, hata kama amekufa. Yale kule kaburini anayaona mzazi wako, kule kaburini anayaona yale ambayo kwamba unayoyafanyia. Na niwaambie ndugu zangu Waislamu, utakaposimama kumfanyia wema mzazi wako sahihi amekufa, ukamwombea msamaha, ukamlipia na madeni, hivyo hivyo siku utakapokuja kufa wewe, watoto wako ndio watasimama kukidhia madeni yako. Ayuha nnasu ibadallah. Jambo lingine Katika kumfanyia wema mzazi baada ya kufa, as-sadaqatu anhuma, mtolee sadaka mzazi wako, mkumbuke mzazi wako kwa kumfanyia sadaka hata baada ya kufa kwake. An Sa'd ibn Ubadata radhiyallahu anhu anna ummahu tuwfiyat wa huwa ghaibun anha. Huyu sahaba anasema kwamba mama yake alikufa, yeye akawa hayuko. Mfano mimi niko safari, mama yangu akafa, ndio alimkuta huyu sahaba. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, inna ummi tuwfiyat wa ana ghaibun anha, ya Rasulullah, mama yangu amekufa na mimi nilikuwa siko siku ya mazishi yake. Ayanfauha shay'un in tasaddaqtu bihi anha, ya Rasulullah, je, mama yangu kile nitakachokitoa katika sadaka kitamnufaisha kule, atanufaika nacho? Qala naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, ndiyo, naam, ukitoa sadaka hii ni kwa ajili ya baba yangu au kwa mama yangu, ile sadaka inamfikia. Ndugu zangu Waislamu, kwa masikitiko leo wangapi ambao kwamba hata makaburi ya wazazi wao hawayajui? Leo wangapi tumewasahau wazazi wetu wamekufa, wale wanatuhitaji sahihi zaidi kuliko wakiwa hai. Tuwakumbuke kwa kuombea istighfar, tuwakumbuke na kuwatolea sadaka. Ndugu zangu Waislamu, basi yule sahaba alimgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa inni ushhiduka anna haiti almikhraf sadaqatun anha, ya Rasulullah, kuanzia leo madamu umeniambia sadaka inamfikia mama yangu, unaona haya mashamba ya Rasulullah, kuanzia leo hili shamba lote la mitende nimelitoa sadaka kwa ajili ya mama yangu. Na hawa ndio walikuwa masahaba radhiallahu anhum. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zile sadaka zinakuwa ni sababu ya kumfutia sababu za kutuliza hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwakumbuke wazazi wetu kwa kutoa sadaka. Ya ikhwata al-iman, nimependa niingilie ndani katika swala hii pointi ya sadaka kuhusiana na sadaka iliyokuwa bora, ndugu zangu Waislamu, ya maji, ya kutoa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma muslimin kasa musliman thawban ala urin, Muislamu yoyote atakayemvisha Muislamu mwenzake aliyekuwa uchi, kasahu Allahu min khudrin, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumvisha mavazi ya kijani siku ya Kiyama ndani ya pepo. Wa ayyuma muslimin, na Muislamu yoyote, at'ama musliman ala ju'in, atakayemlisha Muislamu ambaye kwamba ana njaa, at'amahu Allahu min thimari aljanna, Allah atakwenda kumlisha matunda ndani ya peponi. Sadaka hii ambayo kwamba napenda kuingililia ndani na kuzungumzia zaidi, ndugu zangu Waislamu, sadaka yenyewe ni hii hapa. Wa ayyuma muslimin saqa musliman ala dhama'in, na Muislamu yoyote atakayesimama kumwondoshea kiu Muislamu mwenzake. Sadaka naikusudia ndugu zangu Waislamu, tuwakumbuke wazazi wetu waliokufa kwa sadaka bora ya maji. Mtume anasema atakayemnyesha maji Muislamu mwenzake mwenye kiu, saqahu Allahu azza wa jalla min rahiqin maktum. Anasema Mtume, Allah atakwenda kumnyisha mtu kama huyu mvinyo, yani tembo lilokuwa tamu. Kisha anasema maulama walipotafsiri hadithi wanasema min rahiqin makhtum, ni kutokamana na chombo ambacho kwamba hakijashikwa na mtu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala al-Malikul Quddus anakiumba kile chombo kama ni glasi, anatia ule mvinyo hivi, anakwambia hiki mja wangu, shika kunywa, kwa sababu wewe ulimnyesha mtu maji akiwa na kiu. Ayuha nnasu ibadallah, una uwezo chimba kisima useme hiki ni cha mama yangu.
Mkumbuke mzazi wako alipokufa, wakumbuke wazee wetu waliotangulia. Hauna uwezo wa kuchimba kisima, chukua katani ya maji, ni Ijumaa ama ni siku yoyote, wewe jiweke tu pale nje msikitini, kila mtu anywe yale maji. Billahi alaikum, zile sadaka unayotolea, ile nia unayoiweka inafikia kule mama yako aliyoko kaburini au mzee wako kule ambapo kwamba alipokufa. Anasema Al-Qurtubi, Imamu Al-Qurtubi akielezea sadaka hii bora ya maji, anasema inna saqya al-ma'i min afdali al-a'mali wa a'dhamiha, sadaka iliyokuwa bora ni ile ambayo kwamba ya kunyisha mtu maji. Kisha akasema Imamu Al-Qurtubi, man kathurat dhunubuhu, yoyote ambaye kwamba madhambi yake ni mengi, amemkera sana Allah subhanahu wa ta'ala, amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, amemfanyia makosa na madhambi makubwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa alayhi bisaqyi lma, basi mtu kama huyo ashikamane na kutoa sadaka ya maji, atoe sadaka kwa wingi, maji atoe sadaka kwa wingi. Akasema Imamu Qurtubi, kwa sababu gani asema hivi? Faqad ghafara Allahu dhunuba man saka alqalb, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe mtu ambaye kwamba ni malaya khanithi, ambaye kwamba alishuka chini ya kisima akampatia maji mbwa. Mbwa sisi haturuhusiwi kufuga, haturuhusiwi sisi kushika, haturuhusiwi sisi mbwa kula nyama yake, ni najisi. Lakini Allah akamsamehe yule malaya na uchafu wake wote kwa sababu alimlisha mbwa maji. Je, ukija ukimlisha mumin khamsa salawati ya maji utasamehewa vipi madhambi yako? Imamu Al-Qurtubi anasema ikiwa unafikiria sadaka iliyokuwa bora, basi toa maji. Ikiwa Allah alimsamehe yule mchafu kwa kumpatia mnyama maji, vipi wewe ukiwa utampatia mtu ambaye kwamba ni khamsa salawati? Vipi utampatia maji ambaye kwamba ni mtu ameshikamana na ibada? Ayuha nnasu ibadallah. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi kwamba kutoka kwa Anas ibn Malik anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, indama saala an afdali sadaqati an ummihi, kuna sahaba Saadi alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ni ipi sadaka bora nimfanyie mama yangu? Nimemkumbuka mama yangu amekufa, ya Rasulullah, nishauri nitoe sadaka gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaika bilma, shikamana na kutoa maji, sadaka ya maji. Ndugu zangu Waislamu, angalia nikipitia kwa haraka haraka akwali za masahaba. Anas anasema Ibn Malik radhiallahu anhu, ma min sadaqatin a'zamu ajran min alma. Asema Anas, hakuna sadaka iliyokuwa bora na yenye thawabu nyingi kama kutoa maji. Yani hakuna sadaka inayoshinda kama kutoa maji, sadaka iliyokuwa na thawabu nyingi. Kisha Ibn Abbas anasema kana nnas, watu walikuwa yaskhuna almaa wa yaquluna, walikuwa wakinyisha watu maji na wakisema hadhihi ahabu sadaqati ila Allah, hii ni sadaka ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda. Anasema Hasan al-Basri, balaghana, imetufikia sisi, anna saqiya almai, kwamba kule kunyisha watu maji yutfiu ghadaba rabbi, zinafuta hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi tunamkosea saa zote Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sisi tunataka kuchukisha chini ya hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi tushikamane na sadaka ya kutoa maji, na sadaka bora kumfanyia mzazi wako, ndugu yangu Muislamu. Kama nilivyosema, unao uwezo, chimba kisima ununue kwamba hiki ni cha mzazi wangu. Kila mtu atakapokunywa tone la maji, yule mzazi wako kaburini ananufaika, anapata thawabu. Na huu ni miongoni mwa wema katika yale mema ambayo kwamba mzazi wako yatakikana umfanyie hata baada ya kufa kwake. Ikhwata liman, jambo lingine ambalo kwamba wema unaostahiki kufanyiwa mzazi wako baada ya kufa. Wazazi hawafanyii wema wakiwa hai peke yake, hata baada ya kufa kwao.
Silatu rahim, unganisha undugu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qadimtu almadinati faatani Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma faqala, asema sahaba huyu alimjia Abdullah ibn Umar akamwambia, atadri lima ataituka, wajua mimi nimekujia kwa sababu gani? Fakultu la. Sahaba kama huyu akamjibu sahaba mwenzake akamwambia sijui. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahabba an yasila abahu fi qabrihi, yoyote anayetaka na anayependa kuunganisha mahusiano mazuri na wazazi wake kaburini, hata baada ya kufa kwao, falyasil ikhwana abihi ba'dahu, basi aunganishe undugu na marafiki zake baba yako waliokuwa hai. Leo wazazi wetu wakifa, na sisi wale marafiki zao ushakata urafiki. Ushawahi kumjulia hali rafiki yake babako, kumuuliza vipi, endeleaje? Rafiki yake mamako ushawahi kumjulia? Ushawahi kumpigia simu? Ikiwa wataka kuunganisha mahusiano yako mazuri na huku ni kumfanyia wema mzazi wako aliyekufa, basi watafute marafiki zake wazazi wako na uwajulie hali. Ayuha nnasu ibadallah, niko katika kumalizia khutba yangu katika wema wa mwisho ambao kwamba unaofaa kumfanyia mzazi wako hata baada ya kufa kwake. Wazazi wanatuhitaji sahihi hivyo, walipokufa ndio wanatuhitaji zaidi kuliko walipokuwa hai. Ikramu sadiqihima, wafanyie ikramu kile unachopata kitu kidogo, umepika, umechinja, wakumbuke marafiki zake baba yako au mama yako, wapelekee kitu chochote. Ukifanya hivyo, wale wazazi wako kule kaburini wanafurahika na wewe, na wewe ndiyo sababu ya maisha yako kufunguka na kuinuka. An Abdillahi ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema inna min abarri birra silati rajul ahla wuddin abihi ba'da an yuwalliha wa inna abahu kana sadiqan lahu, ni mtu amfanyie ikramu mzazi wake aliyekufa kwa kuwatafuta marafiki zake na kuwapatia kile ambacho kwamba anachoweza, ni chakula alichopika, umechinja, sadaka yoyote ikiwa pia unatoa, basi wakumbuke marafiki zake mzazi wako aliyekufa. Ayuha nnasu ibadallah, wa kana nabii sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yafalu dhalika, akilifanya hili, fayukrimu sadiqa Khadija. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakirimu marafiki zake mke wake Khadija radhiallahu anha. Alipokufa, lakini Mtume hakuwasahau marafiki zake Khadija. Huyu ni mke wake, sio mzazi wake. Anasema wayuhsinu ilaiha, na akiwafanyia wema marafiki zake Khadija, kama fi lhadithi alladhi rawahu limamu Muslim an Aisha radhiyallahu anha, kama ilivyokuja katika hadithi anasema qalat Aisha radhiyallahu anha, anasema qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha dhabaha shata yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amechinja mbuzi sallallahu alayhi wasallam, yaqulu, akisema arsilu bihadha. Akishamaliza kuchinja yule mbuzi anagawanya mafungu mafungu, yule mbuzi anamgawanya mafungu mafungu. Arsilu bihadha ila asdiqai Khadija, Mtume anasema haya mafungu mpelekee rafiki yake Khadija, chukua hili mpelekee rafiki yake Khadija, chukua fungu hili mpelekee rafiki yake Khadija. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akimkumbuka, akiwakumbuka marafiki zake mke wake Khadija. Vipi ambao kwamba sisi leo wazazi wetu tumewatupa, wamekufa, tumeona kwamba tukishamfunika na mchanga ule udongo Basi hastahiki kufanya wema. La, billahi alaikum, wazazi wetu wanamtajia, wanatuhitaji sisi sana kwa zaidi baada ya kufa kwao. Wazee wetu wa nyuma tumewaacha, hatuwakumbuki kwa dua, kuombea msamaha, kuwatolea sadaka. Wale kule wanatuhitaji zaidi sahi baada ya kufa kwao. Ikhwata liman, na funga khutba yangu kwa meseji kama hii, napenda nizungumze na shababu wenzangu, mabarobaro wenzangu, ikiwa kuwatolea sadaka ama kuwafanyia wema au kuwapelekea vitu marafiki zake baba yako, yule mzazi wako kule anafurahika, na wewe unapata wema, wewe unapata kuinuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa wema wako uliofanya. Vipi sisi ambao kwamba wazazi wetu wako hai? Wazazi wetu tuwakumbuke wakiwa wako hai, pia tuwafanyie wema. Tusisubiri wafe tuite maustadhi nyumbani wafanye dua, wakati sahii mzazi wako yuko hai, wamuudhi mama yako, wamkera mama yako, hana raha na kujinyima kote huko ili akusomeshe wewe, lakini bado unamsumbua mama yako mzazi nyumbani, unamsumbua mama yako na baba yako. Hawa wazazi, ndugu zangu Waislamu, ni thamani kubwa, mabarobaro wenzangu, wale ambao kwamba wana wazazi wao wakiwa wako hai, ile ni milango ya kwenda peponi. Tuitumie vizuri kabla milango ile haijafungwa, yani kabla wazazi hawa hawajafa na kuondoka katika ulimwengu kama huu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.